Kuanzia makala hii na kuendelea kwa kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili asubuhi tutakuwa tunazungumza na mtaalamu ambaye yuko katika sekta ya afya, ambaye ni mhadhiri msaidizi, ambaye huyu amebobea kwenye somo linaloitwa pharmacognosy, lakini ni mfamasia ambaye amekwenda akabobea kwenye pharmacognosy, ambalo ni somo linaloshughulika na hizi dawa ambazo zinatokana na mimea na vyanzo vingine vya asili. Yes. Sasa licha ya kufundisha wanafunzi ambao baadaye watakuwa wafamasia, yeye akishamaliza kazi anakuja pia mtaani, hapa ni Tabata Segerea, anakuja kutengeneza, kutumia ile elimu yake sasa kutengeneza products hizi smoothies ambazo anaweka vitu ambavyo vina manufaa kiafya. Kwa hiyo anatumia ile elimu yake ambayo ameisoma na anafundisha watu wengine pia katika chuo ambacho anafanya kazi, anakuja kuitumia pia huku mtaani kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na wateja wote kwa ujumla ambao wanafika hapa Tabata Segerea kwenye ofisi yake. Sasa atakwenda kuzungumza kuanzia namna ambavyo aliingia kwenye hii biashara, anaweza kumanage vipi. Tutakwenda hadi kwenye suala la vibali kwa maana ya mamlaka zinazohusika na kusimamia biashara, alifanyaje fanyaje mpaka kuweza kujua yote hayo, kwa sababu yeye ni mfamasia na ni mbobezi, amebobea kwenye pharmacognosy, lakini amewezaje sasa kujua na haya mambo mengine na kuyafanya yote, kwa sababu hapa ofisini kwake nimefika, nimekuta vitu hivyo vipo, atakwenda kutueleza. Kwa hiyo kwa wewe ambaye huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo, bonyeza subscribe, like makala hii na endelea kutufuatilia kila Jumamosi saa 3 kamili asubuhi. Kwa wiki kadhaa zitakazokuwa zinafuata, tutakuwa tukizungumza naye na atakuwa anatueleza yote hayo. Ukisha subscribe, ukabonyeza like, bonyeza na kale ka alama ka kengele pale, ili kila tunapoweka hiyo makala uweze kumsikia dada Judith. Ni kila Jumamosi saa 3 kamili asubuhi hapa hapa kwenye channel ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, na specifically kwa wakati huu tunazungumza afya ya hivi vitu ambavyo ni natural. Ni natural kabisa. Kuna product ambazo anazo hapa, atakwenda kuzizungumza zaidi yeye mwenyewe anavyotengeneza hivi vitu na vinasaidia nini kwa binadamu. So hicho sio kitu cha kukosa, sio kitu cha kukosa. Make sure unafuatilia kila Jumamosi saa 3 kamili asubuhi. Leo tupo Tabata. Hii ni Tabata gani tena?
Hii ni Tabata Segerea.
Tabata Segerea. Tumefika kwa mtaalamu wa afya ambaye huyu ni mfamasia na ni mhadhiri msaidizi katika moja ya vyuo vikuu Tanzania. Lakini licha ya kazi yake hiyo anayofanya ya kufundisha wale wanafunzi wanao kuja kuwa famasia baadaye, yeye pia amebobea kwenye somo linaloitwa pharmacognosy ambalo ndilo anafundisha, ambalo linahusika na mimea dawa?
Mimea tiba na dawa zinazotokana na vyanzo vya asili.
Okay, mimea tiba na dawa zinazotokana na vyanzo vya asili. Hiyo ndio pharmacognosy anafundisha. Lakini pamoja na kufundisha hilo somo, ameamua kuja pia mtaani. Baada ya kufundisha kule, akiingia mtaani huku anatumia ile elimu ambayo ameipata kwa ajili ya kutengeneza products kadha wa kadha ambazo zinakwenda kusaidia afya za wale wanaotumia product hizi. Na hizi sio product nyingine, ni juice. Ziko na product nyingine hapa ambazo atakwenda kutueleza kwa ufupi zinasaidia vitu gani katika afya. Na huyu sio mwingine, ni huyu mnayemuona hapa, anaitwa Judith Constantine. Nafikiri nimetamka jina lako vizuri.
Kabisa.
Judith Constantine, na huyu ni kijana. Kwa hiyo kwa vijana pia tuna jambo la kujifunza hapa. Atakwenda kutuambia anaweza vipi kuswitch kutoka kwenye kufundisha kule, alafu anaingia na huku, muda anapata wapi na vitu vingine vya namna hiyo. Judith, karibu sana, na ningependa kufahamu kwa kuanza tu, hili wazo la kufanya hichi kitu lilitoa wapi?
Asante sana. Wazo la kufanya hiki kitu nililipata baada ya kuwa nimetembelea sehemu fulani walikuwa wanatengeneza smoothies.
Nikaangalia jinsi wanavyotengeneza, nikagundua wanaongeza maji mengi, wanaweka mabarafu mengi na pia wanaweka sukari nyingi ili iwe tamu na ionekane nzito.
Okay. Okay. Ah, kwamba kwa sababu ameweka maji mengi inabidi aweke sukari nyingi.
Inabidi waweke sukari nyingi ili iwe tamu.
Okay. Okay, okay.
Ehe. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeona ile, nikasema naweza kufanya kitu kizuri zaidi kwa kutumia wazo lao.
Okay. Okay.
Hata kama bidhaa yangu itakuwa na bei juu kidogo, lakini iwe na maana.
Okay, iwe na quality, ubora ule na ingredient zile ziwe ziko fresh.
Yes. Iwe na ubora mzuri sana.
Okay. Na.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimeona vile, tena nilikuwa na rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu, nataka nifanye kitu bora kuliko hiki.
Okay.
Na huyo rafiki yangu akasema nitakuwa mteja wako wa kwanza.
Wow, that's great.
Ehe. Na kabla ya hapo sikuwa nimewahi kufanya hivyo.
Uh-huh.
Ila kwa kutumia elimu yangu sasa ya pharmacognosy, nikaenda nyumbani nikakaa, nikawa ninafanya majaribio kwa kutumia recipes mbalimbali mpaka nikaja kufikia recipe moja nzuri sana.
Okay. Uh-huh. Okay.
Nikampelekea.
Unaposema recipe kwa mtazamaji ambaye hajaelewa ni mchanganyiko tu fulani fulani, si?
Ni mchanganyiko fulani ambao unaleta ladha nzuri na unakuwa ni mzuri kuliko nyingine. Yaani kwamba unakuwa na vitu vya majaribio mpaka unapata kitu ambacho ni standard.
Okay.
Yeah.
Okay.
Basi nikawa nimetengeneza kidogo tu kama kichupa hiki.
Okay.
Wakati huo sijui chupa nanunua wapi, sijui lebo napataje.
Okay.
Nikatumia tu chupa ya maji ya kawaida, nikampelekea rafiki yangu aonje.
Okay. Aha.
Alivyoonja akafurahia sana.
Okay.
Akaniambia sasa naomba uniletee lita 5.
Eh bana.
Nikamtengenezea, nikampelekea ofisini kwake.
Okay.
Alikuwa na marafiki wake wengine wote wakaonja wakafurahia. Sasa kuanzia hapo wakaanza kuwa wanaagiza mara moja moja wote na marafiki wake.
Okay. Okay.
Na wakati huo nilikuwa natengenezea nyumbani.
Okay.
Lakini ilipotokea kipindi cha corona sasa, nikawa na wazo lingine kwamba hivi nikitengeneza kitu cha kumsaidia mtu katika kipindi hiki inawezekana?
Aha. Okay. Aha.
Kipindi hicho watu wana mafua, wana vikohozi, wana nini. Nikarudi nyumbani sasa nikasema kwa kutumia kile kinywaji ambacho tayari nimeshajua ratio zake. Sijui ratio ni nini?
Ule mchanganyiko wake kiasi fulani kiasi fulani.
Ule mchanganyiko wake.
Okay.
Nikajiuliza niongeze nini ambacho kinaweza kumsaidia mtu ambaye mapafu yake yanamsumbua, anakohoa, ana mafua, ana changamoto ya upumuaji.
Ana changamoto ya upumuaji tuseme.
Basi ndo nikawa nimepata vitu vya kuongeza, nikatengeneza ya kwanza kabisa.
Ambao una kitu kwa mfano ulichokiongeza ilikuwa ni kitu gani kimoja wapo?
Ehe, nilichokuja kuongeza baada ya hapo nikaongeza matango, nikaongeza limao na maganda yake na mbegu zake.
Okay. Ah, alafu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kuna mtazamaji wa PDK Generation, kwa bahati nzuri kuna mwalimu mmoja alikuwa anafundisha hilo somo pia la pharmacognosy. I don't know kama ameshastaafu au namna gani. Profesa Maregesi bado amestaafu au bado anafundisha?
Profesa Maregesi anastaafu mwaka huu.
Anastaafu mwaka huu. Nimemtaja kwa sababu nakumbuka aliwahi kutuambia wakati anafundisha by then maganda hayo ya machungwa wanaochonga barabarani hivi, kwamba mtu unaweza ukaamua uende utumie yale tu, ukamue, si utoe vitu gani vile, kuna some chemicals compound ambazo ziko mle ndani ambazo zinasaidia.
Ndio. Ni kweli. Kuna essential oils.
Essential oils.
Yes.
Aha. Essential oils ni mafuta fulani ambayo yako kwenye hizo vitu ambavyo ni kwenye maganda ya machungwa, malimao na nini na vitu vingine na miti pia, sio?
Kwenye maganda. Na kwenye baadhi ya majani. Ndio.
Kwa akali tuambie hicho kitu kwamba yale ni mali pia itakiwa kutupwa.
Ni kweli kabisa. Mimi situpi kitu hapa.
Hautupi kitu. Eh bana.
Nachotupa ni maganda ya ndizi kwa sababu wengi hawayapendi mdomoni, na maganda ya maembe inategemea mtu anayetaka yawemo na ambaye hataki yawemo.
Aha.
Lakini hapa hatutupi kitu. Na hata taka unaweza kukuta tumetengeneza smoothie nyingi, juisi nyingi, lakini taka zinakuwa chache kwa sababu mara chache sana sisi kutupa maganda.
Aha, kwa hiyo nyinyi mnaisaidia jiji pia kwenye mambo ya takataka zinakuwa actually zile sio takataka kama alivyosema profesa, sio ambayo na wewe sasa wewe ndio unakuja kuwa mrithi wake akistaafu au
Bila shaka. Ndio. Inawezekana nikawa.
Ah, hongera sana na kila la heri ufike huko na uzidi kuwa inspire vijana wengine ambao wanapenda kufanya hicho ambacho unafanya, badala ya kutupa yale maganda sasa, ili jiji lisipate changamoto hii ya uchafu na nini, kumbe ile kitaalam kabisa kuna vitu ambavyo vinasaidia kwenye afya mle ndani.
Asante. Bila shaka. Kabisa, kabisa.
Aha, kwa hiyo ukaamua kuchanganya sasa kwenye ule mchanganyiko ili ku
Nikaamua kuchanganya na hayo maganda ya malimao na mbegu zake, kila kitu. Nikachanganya tangawizi kwa wingi, nikaweka vitunguu maji, hiki kitunguu cha kawaida kabisa cha nyumbani cha jikoni. Pia nikaongeza pilipili manga kwa mtu ambaye anaweza kutumia, lakini pilipili kali pia kwa mtu ambaye anaweza kutumia pilipili kali.
Okay. Okay.
Kwa asiweza kutumia pilipili kali, namwekea pilipili manga. Na hapa uzuri wetu tunatengeneza kulingana na mahitaji ya mteja.
Okay.
Mteja anafurahia na bado Anapata afya nzuri.
Okay.
Hiyo
That's very true. Nilipofika hapa, mtazamaji, ni kwamba kwa sababu nilipenda mimi ninunue nione inakuwa namna gani, and it's